Wetu wa jimbo la Kilimanjaro Kati, Mchungaji Javason Mrema. Lakini pia natambua kabisa mtendaji mkuu wa dayosisi hii, katibu wa dayosisi yetu ya Kaskazini, Injinia Zebadia Moshi, wakuu wa majimbo, maana pia nimeelezwa kwamba wapo wakuu wa majimbo mengine ambayo yanaunda dayosisi yetu ya Kaskazini, lakini pia nimeelezwa kwamba wanaweza wakawepo wengine ambao wanatoka nje ya dayosisi yetu, wakuu wa majimbo, wachungaji, lakini pia wajumbe wote wa mkutano mkuu wa 17 wa jimbo letu la Kilimanjaro Kati. Bwana Yesu asifiwe tena. Mhashamu Baba Askofu, mkuu wa jimbo alinialika kuja kuhudhuria katika mkutano huu wa 17, na mimi ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo amenipatia, lakini pia ametupatia sisi sote mpaka kufika siku ya leo. Maanake maisha haya ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Maana wapo wengi pengine labda walitamani kuiona siku ya leo, lakini basi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu hawakufanikiwa hivyo. Lakini pia inawezekana wapo wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye mkutano wa 16 lakini leo hawapo. Kwa sisi ambao tumepata neema hii, kwa kweli ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kutusafirisha kutoka mahali mbali mbali na mbali mpaka kufika katika mkutano huu, na yenyewe pia bado ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kusimama mbele yenu kwa kweli naona pia ni muujiza, lakini pia ni neema ya Mwenyezi Mungu kusimama katika mkutano huu mbele ya Baba Askofu, msaidizi wa askofu pamoja na wachungaji wote na viongozi. Lakini pia tunawashukuru sana viongozi wetu ambao wamestaafu, mkuu wa jimbo mstaafu, lakini pia msaidizi wa askofu mstaafu, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeendelea kuifanya katika kuendelea kujenga kanisa la KKKT dayosisi yetu ya Kaskazini na jimbo hili la Kilimanjaro Kati, lakini pia kwa huduma yenu njema ambayo mmeendelea kuhudumu. Baba Askofu, utaratibu huu wa kukutana na kupanga kwa pamoja, kuwaza, lakini pia ndio ambayo inatupelekea kwenda kutekeleza kwa pamoja, ni jambo zuri kwa sababu tunaweka ownership ya mambo yetu kwetu sisi sote, na isije ikaonekana ni jambo la mtu mmoja. Kwa jambo hili kwa kweli linaleta faraja, kwa sababu linaleta mshikamano, umoja na ushirikiano wa kutosha watu wanapokaa kusikilizana, kupanga na kwenda kutenda kwa pamoja. Kwa kweli inaleta mwanga, na nyinyi mmekuwa dira kubwa sana ya kuonyesha namna mambo yanavyotakiwa kupangwa, lakini pia yanavyotakiwa kuenenda ili kuhakikisha tunafikia malengo mahususi ambayo tumejipangia. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limekuwa likifanya mambo makubwa na mazuri, na mchango wake kwenye jamii yetu ni mkubwa sana, lakini hata kwenye ustawi wa taifa hili Kanisa la KKKT mchango wake bado unaendelea kutambulika na ni mkubwa, na wakati wote mmeendelea kuwa hivyo, na mimi pia nikiwa sehemu manake, na mimi niseme tumeendelea kuwa hivyo, kwa sababu na mimi pia ni muumini wa KKKT na ni zao la KKKT. Mara kadhaa nimesema na ndio uhalisia ya kwamba hatujaenda tu kushughulika na mambo ya rohoni, lakini pia tumekwenda kushughulika hata na mambo ya mwilini ambayo yamekwenda kugusa maisha ya mmoja mmoja ndani ya jamii yetu. Tumefanya hivyo na tumefanya hivyo katika shule, kwenye sekta ya elimu. Tumefanya hivyo katika sekta ya afya kwa kiasi kikubwa sana tumefanya, lakini pia tumekwenda kufanya hata katika sekta ya uchumi, namna ya kuwainua watu, kuwasaidia kupata mitaji, kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Tumeendelea pia kufanya hivyo. Kwa hiyo hata katika ustawi wa jamii wa kawaida, kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji, jamii ile ambayo inakuwa na uhitaji mkubwa, bado kanisa limeendelea kuwa kimbilio la watu walio wengi sana kupata unafuu na ahueni, lakini pia kupata matumaini katikati ya maisha yao. Ni hili kanisa KKKT limeendelea kuwa champion katika kuendelea kuhakikisha jamii yetu kwa ujumla wake inaendelea kustawi. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutambua mchango huo, ni commitment yetu ya kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wakati wote ili kuhakikisha yale yote ambayo mnahitaji kutoka serikalini na mahusiano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu yanaendelea kuwepo na tutaendelea kuimarisha, na serikali iko tayari wakati wowote kwa jambo lolote lile ambalo itahitaji. Na mimi kwa nafasi yangu, mkuu wa wilaya ya Moshi, milango yangu inaendelea kuwa wazi wakati wote kwa jambo lolote lile ambalo utahitaji kunishirikisha, na wakati mwingine sitasubiri hata kushirikishwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, mzee wetu Nurdin Hassan Babu, anakusalimu sana na anautakia kila laheri mkutano huu wa 17 wa jimbo letu la Kilimanjaro Kati. Na kwa kweli pia angetamani kuwepo, lakini kwa sababu tu ya majukumu, basi salamu zake ninaomba mzipokee. Na nikitoka pia nitakwenda kumfikishia salamu ya kwamba nimefika katika mkutano ule, lakini sio kwamba nimekuja kwa niaba yake, kwa sababu mimi nilikuwa na mwaliko wangu mwenyewe, lakini kwa sababu nimemwaga na mwambia nakuja, akasema nifikishie salamu. Kwa hiyo pia nitakwenda kumfikishia salamu ya kwamba mkutano unaendelea vizuri na pia wanakusalimu sana. Mwisho kabisa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tumebakia na kama siku 11 hivi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao sote tunafahamu, tunakwenda kuchagua rais, tunakwenda kuchagua wabunge, lakini pia tunakwenda kuchagua madiwani. Hawa ni wawakilishi wa wananchi, lakini rais ni mkuu wa nchi. Na kama ambavyo tunafahamu, takwa hili ni la kikatiba na la kidemokrasia. Kila baada ya miaka 5 kumekuwa na utaratibu mzuri wa kurithishana madaraka kupitia mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi. Kwa hiyo pia niombe sisi sote tuwe mawakala wazuri wa kuhakikisha kwamba watu wanatimiza haki yao hii ya kuchagua viongozi wanaowataka. Lakini pia yapo maneno maneno yanatajwa mitandaoni huko, na hususan vijana wenzetu. Kuna watu wanasema sisi tutatoka, wengine wanasema sisi tutatiki. Sasa kwa mujibu wa utaratibu, watu wanatakiwa kwenda kupiga kura, na sisi serikali tutahakikisha kila mmoja anaipata haki yake ya msingi, kwamba hakutakuwa na mtu ambaye atasukumwa wala atagasiwa ili aende akapige kura kwa amani na utulivu. Lipo jukumu ambalo serikali tumepewa, lakini pia sisi warokole tuendelee sana kumsihi Mwenyezi Mungu kuomba amani, utulivu na usalama wa kutosha kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi na hata siku ya kupiga kura na hata baada ya hapo, kwa sababu taifa letu hili lisipokuwa na amani, kusipokuwa na utulivu na usalama wa kutosha, mambo hayatakuwa mazuri. Kwa tuendelee sana kumsihi Mwenyezi Mungu na kumuomba ili tuweze kupita salama kwenye uchaguzi, na baada ya hapo tuweze kuendelea kuijenga Tanzania yetu. Hayo yote sisi tutayafanya kwa ukamilifu katika nafasi zetu, lakini pia sisi ambao tunaendelea kumwamini Mwenyezi Mungu na tumesogezwa madhabahuni kusema naye, basi tuendelee pia kumsihi sana Mwenyezi Mungu ili tupite salama kabisa. Lakini kwenye wilaya yetu hii ya Moshi yenye majimbo matatu ya uchaguzi na kata zote 53, serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake ya kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao anawatarajia na anawapenda yeye mwenyewe kwa matakwa yake. Mwenyezi Mungu awabariki sana na nawatakia mkutano mwema. Yote ambayo mtayajadili yapate kibali mbele za Mwenyezi Mungu na utekelezaji wake pia ukapate kibali mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ustawi wa kanisa letu, lakini pia ustawi wa jamii yetu, lakini ustawi wa